Tumalizie Kurasa kwa hili. Umoja wa Wasafirishaji Abiria Kusini mwa Tanzania umeeleza namna ulivyoguswa na kifo cha hayati Dr. John Magufuli, huku afisa habari wa wenyeviti wa serikali za mitaa manispaa Temeke akieleza sera ya elimu bure ilivyosaidia wanafunzi katika mtaa wake. Wakiongea na Kurasa kwa nyakati tofauti, wamesema Tanzania imepoteza kiongozi hodari ambaye alikuwa na maono ya maendeleo kwa nchi yake.
Ni mtihani mkubwa sana katika nchi yetu, lakini Watanzania tumetulia ili kumsindikiza Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Katika upande wetu athari zetu ni nyingi. Yaani sasa hivi tumekuwa na mawazo ya kufikiria barabara, na yeye ndo alikuwa anatengeneza vitu vingi kavifanya vya kuonekana mpaka dakika hii, lakini tuna imani na huyu aliyokuja atafata yale aliyokuwa anayafanya marehemu John Pombe Magufuli.
Mimi lazima niseme kwamba kwanza kama wenyeviti wa halmashauri ya manispaa Temeke, kwanza tumehuzunika sana kwa kupotezewa na jembe letu, rais wetu mpendwa ndugu John Pombe Magufuli. Lingine naomba ni wasihi tu wa wenyeviti wenzangu, tushirikiane kwa pamoja, tumwenzi rais wetu. Ametufanyia mengi sana, ametutetea mengi sana kama wenyeviti wa serikali za mitaa, lakini pia ametuwezesha mpaka sasa wenye viti pia tunaheshimika, tofauti na vipindi vya nyuma tulikuwa kwamba wenye viti hatuheshimiki, lakini kwa sasa kwa kupitia hayati Pombe John Magufuli wenye viti tunaheshimika. Mtu hawezi kufanya jambo lake bila kupitia kwa wenye viti, maana yake serikali za mitaa. Kwa hiyo naomba wenye viti wote wa halmashauri ya manispaa Temeke tuungane pamoja ili tuweze kumwenzi kwa yale mazuri aliyotufanyia